Unajua nini, ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna wale watu ambao wanaweza kaa kwenye ufilimasoni na wakawa hawana imani, na kuna watu sisi ambao tuko kwenye ufilimasoni na tuna amani tele na furaha tele. Shida hivi, unafikiri kwamba labda anaumia mume wangu akilala kwenye jeneza? Hamna miba mle, haichomi kusema kwamba kuna miba au kuna moto unaungua wala. Umenielewa eh? Na nikitaka kumuuliza bibi, vipi kwenye hiyo safari ukisafiri upati changamoto, anaambia tunaenda poa narudi poa. Kwa kitu gani kinishtue? Mimi na enjoy tu. Miezi 6 inabidi tutoe kafara, umenielewa eh? Baada ya miezi 6 inabidi tutoe kafara. Sasa ikifika hiyo miezi 6 tujatoa kafara, tukichelewa wao ndo wanamchukua mtu ambao wanamtaka wao. Umenielewa? Na wewe mwenyewe kwamba uchukue damu ya ndugu yako au uchukue damu ya mnyama wenyewe, ili mradi wanataka damu. Kwa hiyo mtu kama umeamua mwenyewe kufanya kitu fulani ambacho unaona kitakupa furaha, fanya bila kizuizi chochote, kwa sababu mimi kitu ambacho najua kinanipa furaha mimi ni pumzi na pesa. Sio
Karibu tena katika channel yetu ya Amaizing TV ambayo inakuletea habari zetu moja kwa moja kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Unayemwona mbele yako ni mke wa King Cobra, walishafunga na ndoa kabisa na vyeti vipo, yule kijana ambaye mkubwa kabisa katika chama cha Lucifer Illuminati. Basi leo ataenda kutupa story, tunaenda kupiga naye story sasa atuthibitishie, je, kweli mme wake aliwahi kujiunga na hicho chama? Je, masharti aliyopewa yeye ameyashuhudia? Maana mambo ni mengi. Kama uamini mtazamaji, mimi nitakudondoshea picha yao kipindi nafanya interview, utaiona ambao wana cheti cha ndoa kabisa, walifunga harusi yao kubwa ambao mji mzima iliteka historia za watu. Basi dada, mambo vipi?
poa.
Kiukweli shemeji yetu bwana, wewe ni mzuri kweli. King Cobra amepata choo.
Asante jamani.
Jamani, hiyo ni sauti tu ya mke wa King Cobra, ndugu mtazamaji unayemwona mbele yako, usiukapagawa tu na sauti, lakini hiyo ndo mke. Kwa hiyo unavyoambiwa bwana King Cobra yuko sehemu nzuri, basi hakikisha kweli hapo ndio anapokojolea ndugu yetu King Cobra. Ehe, bwana, habari za siku nyingi?
Salama tu, sijui kwenu.
Salama. Tulipata story kwamba King Cobra aliwahi kujiunga na chama chenu. Aliwahi kujiunga na chama, eti chama chenu amejiunga kwenye chama cha Freemason. Je, ni kweli?
Yani sahihi. Unajua kwamba hii dunia ni ndogo sana, afu duniani hakuna siri. Afu hicho sio kitu cha ajabu kusema kwamba eti mtu mpaka azunguke afiche. Ni sahihi, mume wangu mimi sio mume wangu tu, hata mimi nipo kwenye Freemason.
Bwana, ili jambo la kushangaza. Kwa hiyo wewe upo katika chama cha Illuminati?
Ya nipo. Hamna madhara yoyote, kwa siwezi kusema eti nizunguke niseme sijui mume wangu tu sijui nini. Nipo na nashiriki vizuri tu, hamna madhara yoyote.
Na labda sasa upande wa kafara, hamjawahi kufanya kafara yoyote?
Kafara ya binadamu hapana, lakini kafara za wanyama labda inawezekana, lakini kafara za binadamu hatujawahi.
Labda sasa mme wako tumesikia kwamba kuna kipindi wanalala kwenye majeneza, unaweza kututhibitishia, labda tupe historia kidogo?
Ni kawaida, unajua kwenye utafutaji lazima changamoto iwepo. Hamna pesa ambayo unaweza kutafuta kirahisi. Sawa eh? Mimi mume wangu kuna muda ndio sasa huwa na enjoy sana nikiwa kwenye hedhi yangu, kwa sababu mara nyingi na mtihani unamfikia nikiwa kwenye hedhi yangu. Inabidi alale kwenye jeneza siku 5, ambao niseme ni wiki. Sawa. Kwa siku 5 tu nikimfungia mle, akiwa anapo tu sehemu ya kupumzia, kwanza hata akiwa mle anakuwa kama amekufa kabisa. Huwa anasafiri. Kwa hiyo huwa yani kuna vitu vingine ndio. Mimi mume wangu kwanza ni mkuu. Ni mkuu, ni kiongozi wa watu wa Freemason, sawa? Kwa hiyo kuna vitu vingine hawezi kunifungukia sana, kuniambia kila kitu, lakini nachojua naweza kuzungumza.
Tumeambiwa kwamba huwa anaoza ndani ya jeneza afu zinaanza kutoka finye finye yale madude fulani ya maozo yale. Je, ni kweli?
Hapana, huwa hayatoki. Unaweza nikamfungia mle, labda naweza nikamfungia leo, kesho nikafungua akawa hayumo, sijui anatokaje. Maana nakuwa nimefunga kabisa, baada ya siku 5 nakuja namfungulia anakuwemo. Kwa hiyo kusema kwamba anauza yanatokea yale madude ni waongo.
Kwa hiyo kwamba yeye anaondoka tu kimeujiza, lakini anakuwa analala ndani ya jeneza.
Akitaka kusafiri yeye anasafiria ndani ya jeneza.
Namfungia, anadai, huwa ananiambia twice, mimi nataka kusafiri sasa hivi. Hela zisije zikapungua, sijui nini. Kuna baadhi ya vitu najua ananificha. Nikimfungia mle, siku ya kwanza, siku ya pili anapotea tena, nawahi siku ya nne nakuja namwangalia, siku ya tano namfungulia, maisha yanaendelea.
Na labda mna watoto wangapi?
Tuna watoto wawili.
Hakuna mtoto yote ambaye labda amepata changamoto kulingana na hili swala la yeye kuwa katika hivyo vyama na hayo madawa mbalimbali?
Hakuna, kwa sababu hii Freemason sio ya kafara ya binadamu. Hii Freemason ikitaka damu tunatumia wanyama.
Kwa hiyo na nyumbani mmefuga labda wanyama wengi sana, yani hapa nyumbani kwenu?
Hapana, tukitaka tutumie mnyama kama tunajua hii kipindi kinataka damu, tunatafuta wawindaji wanaenda kuwinda, wanatuletea mnyama ambaye tunamtaka, tunamtoa kafara.
Okay, labda sasa King Cobra yeye katika upande wa familia yake wapo wote wazazi wake?
Wazazi wake wote wapo, mama mkwe yupo, baba mkwe yupo na ndugu wapo.
Kumbe kwa hizi stori za mtaani za kusema kuna kafara, kuna nini, sio wazazi wamfanyaje, ni uongo mtu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Hii hapa huwa wanataka watu wenyewe, umenielewa? Ukikosea masharti, kwa mfano sisi hapa baada ya miezi 6 inabidi tutoe kafara, umenielewa? Baada ya miezi 6 inabidi tutoe kafara. Sasa ikifika hiyo miezi 6 hatujatoa kafara, tukichelewa, wao ndo wanamchukua mtu ambao wanamtaka wao, umenielewa? Wanaweza kumchukua binadamu. Of course sana sana wanaweza kumchukua binadamu, siwezi kusema eti wakamchukua mnyama ambaye labda kumtoa kafara ni uongo. Kwa hiyo pale tukichelewa, labda wanaweza kumchukua mtoto wetu au wanaweza kumchukua ndugu wa King Cobra au ndugu wa kwangu. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hiyo kwamba ukichelewesha kafara ndio shida kubwa inapokuja, kwamba ukichelewesha kafara ndipo utakapoweza kupatwa na janga kama hilo.
Ukichelewesha kafara ndo watu wanaanza kufa ndugu, alafu unaonekana wewe ndo umeua na huwezi kukataa kwa sababu wewe umetaka, lakini utake wewe mwenyewe kwamba uchukue damu ya ndugu yako au uchukue damu ya mnyama wenyewe, ili mradi wanataka damu.
Tetesi zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kwamba tumesikia habari kwamba huwa muda mwingine unamsaidia mume wako pia kuingia katika hilo jeneza na kwa ajili ya kufanya hizo kafara.
Mimi kumsaidia mume wangu namsaidia labda kwenye kafara tu, lakini kuingia kwenye jeneza hiyo huwa inataka kwa viongozi wakubwa. Mi bado sijapata cheo cha uongozi mkubwa. Sawa.
Kwa hiyo sasa ulikubalije balije aingie kwenye chama, wewe ukuogopa chochote?
Sikuogopa chochote kwa sababu ni njia pia ya utafutaji. Shida yangu ni pesa, kwa hiyo nilivyoona hakuna ugumu wowote, basi acha twende.
Kwa hiyo wanawake bwana nyie pesa. Kwa hiyo kwenye pesa wewe ukawa kipaumbele bwana kumuunga mkono bwana mkubwa.
Hiyo ndio kila kitu, uchawi ni pesa. Yaani hata mwanaume akiwa ni maskini awe na mapenzi ya aina gani kwa mwanamke wake, mwanamke akija mwanaume hata mchepuko mwenye pesa, aisee unaachika. Sawa? Kwa uchawi ni pesa.
Kwa hiyo bwana wewe mume alivyokueleza bwana mimi nataka niingie kwenye misingi ili tupate pesa, moja kwa moja ulilichukuliaje?
Mara ya kwanza nilisita nilipofikiria kuhusu damu. Nampenda sana mama yangu jue. Nikasema sasa hapa si watasema nimtoe kafara mtu nayempenda, nitamtoa mamangu, nitamtoa mwanangu. Nakuja kusikia eti ili mradi damu, so lazima awe mama yako, so lazima awe nani, ili mradi damu. Hapo ndo niliona poa, nikamshauri baby tuingie zetu. Tukaingia, kama mpaka sasa hivi tuko poa, tuna maisha yako poa, tunaweza tukala tunachojisikia, tukajenga nyumba tunaojisikia kujenga, tukapanda gari tunaojisikia kupanda, tukafanya chochote ambacho tunajisikia kwa kupitia pesa. Sawa.
Kwa hiyo unawashauri nini wanawake ambao wamezaa wanaambia bwana mimi nataka nifanye hiki ili iwe hivi, unawashauri nini sasa?
Wakae chini watulize vichwa vyao, wafanye kitu ambacho wanaona ni sahihi kwako. Unajua nini? Ngoja nikwambie kitu. Unajua kuna wale watu ambao wanaweza kaa kwenye ufilimasoni na wakaa hawana imani, na kuna watu sisi ambao tuko kwenye ufilimasoni na tuna amani tele na furaha tele. Kwa hiyo mtu kama umeamua mwenyewe kufanya kitu fulani ambacho unaona kitakupa furaha, fanya bila kizuizi chochote, kwa sababu mimi kitu ambacho najua kinanipa furaha mimi ni pumzi na pesa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Kama pesa ipo, afu nikitaka kufikiria kwenye utafutaji hainipi shida, hivi unafikiri kwamba labda anaumia mume wangu akilala kwenye jeneza? Hamna miba mle, haichomi kusema kwamba kuna miba au kuna moto unaungua wala. Umenielewa? Na nikitaka kumuuliza bibi vipi kwenye hiyo safari ukisafiri upati changamoto, anaambia tunaenda poa narudi poa. Kwa kitu gani kinishtue? Mimi na enjoy tu.
Alo, bado tunaendelea na interview. Wewe ambaye hujasubscribe ukumbuke kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bado view kama hivi basi tunafanya na mama mwenyewe ambaye huwa anamlea King Cobra, ni mke wake unayemuona ni wa ndoa kabisa na vyeti vipo, na amemruhusu jamaa kujiunga na chama akaenjoy. Kama mnavyomuona mtoto ni mweupe anang'aa, ana sauti maridhawa wanaita wataalamu, sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa hiyo anavyotambaga King Cobra mzee mkajua ni uongo kweli, huyu ndio mke wa ndoa. Sasa ndo tunarudi kwamba wewe unachojali ni pesa tu.
Yeah, ninachojali mimi ni pesa.
Na je, sasa akisafiri muda mwingine kwamba hakuna kipindi ambacho huwa anapitiliza maybe wiki 2 au 3.
Haijawahi kutokea siku tano, siku tano zile zile, labda mimi ndo nifeli masharti, kwa sababu inabidi akishaingia siku ya kwanza, siku ya pili nimwangalie kama ameondoka salama. Alafu siku ya nne kabla ya tano haijafika niangalie kama amerudi, siku ya tano nimfungulie atoke. Kwa hiyo nikikosea masharti hapo sasa ndo mimi nakuwa nayataka makubwa.
Na akisharudi hapo, kwa hiyo fedha zinakuwepo za kutosha au anarudi na briefcase la hela?
Hayo ni masharti tu. Hela mimi kule nakuwa napokea nikiendelea kufuata masharti, kwa sababu kuna hiyo shilingi ambayo mwanaume wangu mimi ndo ambaye amepewa cheo kikubwa na ndo mwenye siri nyingi, umenielewa? Kwa mimi huwa tu ananielekeza, akiwa anataka kusafiri ananielekeza kitu cha kufanya, umenielewa? Kwa kuna shilingi huwa kipindi ambacho tunatoa kafara, ile shilingi tunaweka chini, ile damu ya kitu ambacho tunakichinja kitoe damu, ile shilingi iloe damu ya ile kitu ambacho tunatoa kafara, na ikishaloa damu unaweka juu ya mto ambao unalalia, umenielewa? Kwa hiyo ukishaweka juu ya mto ambao unalalia, unavyoamka asubuhi ile shilingi damu zinakuwa zinapungua kila siku zinapozidi kwenda zinakuwa zinapungua damu kwenye zile shilingi, na zile damu zinapopungua kwenye ile shilingi ndio pesa zinakuja. Kwa hiyo damu zikiisha kabisa kwenye ile shilingi inatakiwa utoe kafara, pesa zako zinakuwa zimeisha. Umenielewa?
Alo, hapo ndo nazidi kukupata. Kwa hiyo hapo ndo nakuwa umeingiza fedha zako za kutosha.
Ni hivyo.
Sawa kabisa. Tunaendelea. Umedai kwamba watoto wako salama, hakuna mtu yote anayezurika. Ndugu jamaa pia na wapo vizuri.
Wako poa kabisa, mi ndugu zangu wote wako poa, ndugu zangu hata ndugu wa mume wangu wote wako poa, watoto wangu wako poa, hamna shida yoyote.
Karibuni tulisikia mlienda Dubai, hatukuwapata, ndo maana interview zilikuwa zimestop kwamba mlienda labda kule kufanya nini. Mlienda Dubai afu mkaingia pia hadi Uturuki. Mlienda kufanya nini?
Binti yangu wa kwanza anasoma Dubai, kwa hiyo alikuwa amepewa likizo kidogo, akaja huku, nikampeleka kule akaendelee na masomo. Alafu pia Dubai kuna shule tulienda kuifuatilia, tulisikia kwamba iko vizuri, kwa hiyo tulienda kuangalia kama inaweza kumfaa mtoto wetu wa pili ili akasome kule.
Kwa hiyo na Uturuki labda wewe ulienda kufanya nini?
Uturuki tulienda tu kuangalia mazingira, kuenjoy, tu kubadilisha mazingira, si unajua?
Kwa hiyo na huku labda safari za kwenda nje huwa mnasafiri kwa mwezi mara ngapi?
Tunavyojisikia tu, unajua kitu unaweza ukapanga kusema hivi labda nisafiri mwezi unaokuja, unaweza ukafika huo mwezi ukawa hujisikii, unajua? Kwa hiyo muda wote unaojisikia, nakwambia hivi, mchawi ni pesa. Ukiwa una pesa, ukijisikia kufanya chochote kwa muda wote unaweza kufanya, sawa? Kwa hiyo sio kwamba mpaka tupange. Tukijisikia tu sisi, hata sasa hivi tukijisikia kusafiri hivyo.
Kwamba ninyi kichefuchefu kikiwapanda cha hela mnaenda popote pa.
Sasa tunatafuta hela kwa ajili ya nini? Tunatafuta hela kwa ajili ya kuenjoy, kula, kuvaa, kuishi vizuri. Kwa hiyo tukijibana tunaweza tukafa na pesa tukaacha.
Na kuenjoy.
Za nini sasa?
Bwana anakuambia tafuta pesa ili uenjoy. Kweli hapa wanaambia bwana yeye anakwamba kichefuchefu tu kikipanda wakiwa na hela za kutosha zao wanaenda zao Ulaya, wanarudi hata kukaa siku ngapi. Labda sasa ndugu jamaa na marafiki hawakuonei wivu marafiki?
Uzuri mimi sina mabesti. Sina mabesti hata
Kwa muda mwingi wewe unashinda ndani.
Jamani, mume wangu yupo, afu mume wangu bado kijana, ananihitaji muda mwingi. Afu nina watoto pia wa kucheka nao. Kwa hiyo huwa sioni faida ya marafiki. Marafiki wengi wanakuwa ni wanafiki tu. Yeah.
Kwamba kimume ni kijana ambaye muda wote mambo yapo fresh.
Mambo yako poa. Afu mimi sasa hivi eti nianze kuwa na rafiki, nisije nikashawishika nikamtoa kafara, maana huku kwetu wanataka damu ili mradi damu, haijalishi ya ndugu haijalishi ya nani. Kwa hiyo sija kanishawishi nikamtoa kafara kwa sababu marafiki wanakuwa wanafiki. Kwa hiyo ni bora naweza nikafikiria kumtoa kafara. Kwa hiyo sitaki marafiki, sitaki lawama.
Bwana, ukitaka urafiki unaambiwa hataki marafiki kwa sababu asije akapata shida akakutoa kafara yako bure na upotee mazima. Labda sasa tumeona kwamba mavazi mnatumia ya gharama. Mwisho labda umenunuliwa mavazi ya milioni ngapi?
Mara ya mwisho mume wangu amenishonea suti nzuri sana. Nitaivaa kwa interview ya pili. Si nitamuuliza alitumia shilingi ngapi, ila nafikiri kwenye milioni 2 na sehemu. Hakutumia pesa nyingi sana.
Okay, asante. Labda sasa mimi naweza kuachana na wewe kama hivi, na labda wakati mwingine utakavyokutana tutahitaji pia interview yako, labda mashabiki wakihitaji vitu vingine wakufuate mwenyewe, si ndio?
Yeah, nifuate mwenyewe, lakini pia sipendi kuongea sana. Kwa hiyo wanapokuja kwangu wawe wana point na wawe wako serious. Mimi sipendi sana utani. Japo sio simaanishi kwamba mimi sio ni mkauzu, sio mkauzu, lakini unajua kuna ule utani wa kinafiki. Mimi huwa sipendi. Kwa mtu anapokuja kunifuata mimi, anaambia kitu awe serious na aongee point. Hapo tutaenda poa.
Kama ni mnafiki mnafiki unaleta nini, unaweza muda wote ukamtoa kafara.
Yeah, nikijisikia tu.
Okay, asante mpaka wakati mwingine. Chao. Basi ndugu mtazamaji, ndivyo tunavyoachana hivyo na mke wa King Cobra.